Tangu siku ya Alhamisi, naitwa Ruth Mazengo, ni mama mchungaji wa kanisa la Mvumi Mission, ni mama mwangalizi kwa ajili ya wanawake. Walinialika niwepo kwenye sikukuu hii, na mimi ndivyo nilivyofanya. Mungu wa mbinguni awabariki, abariki viongozi, ambariki mchungaji, awabariki wachungaji wengine, abariki kanisa zima. Kubwa kwa nini? Ni siku maalum kwa nini? Kwa sababu tunamtia moyo mtumishi wa Mungu pamoja na familia yake. Cha Kumbukumbu sura ile ya 10. Nilitamani tusome sura nzima, lakini kwa ajili ya muda tutakuwa tukiruka. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10. Naomba aliyepata asome kwanza mstari wa 21, alafu tutapanda kwenda juu kusoma mistari inayosalia.
Nasema, yeye ndiye fahari yako na yeye ndiye Mungu wako aliyekutendea mambo haya makubwa ya kutisha uliyoyaona kwa macho yako.
Jambo la kwanza ni kupigana na yule adui, kupambana vikali kabisa na kuelewa anatoka wapi na mwelekeo wake na jambo lake ni nini anataka kwako. Ni lazima wewe ujue. Kwa hiyo wakati mnapambana, wana wa Israeli wakati wanapambana kulikuwa na kelele sana sana wakimshambulia adui. Lakini pia jambo la pili, walipofika mahali wamepata ushindi, kulikuwa na kelele kubwa za kuzidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameshinda. Kwa hiyo kulikuwa na kelele kubwa. Na jambo lingine la tatu, ndipo walipofika mahali wakasherehekea kwa uwezo mkubwa, kwa sababu wamepigana na adui, wameshinda, na sasa sherehe inakuwa kwa ajili yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwa ni kipindi ambacho kuna kusalitiana, ni kipindi ambacho kuna kuchukiana. Hayo yote ninakuonyesha ni moja ya silaha za adui kusimamisha, ili wewe uweze kupambana vizuri, kuweza kuangalia ni nini mbele yako cha kufanya, kitu gani mbele yako cha kufanya, kuna nini mbele yako cha kufanya, kwa sababu siku zote ushindi lazima utokee. Na mimi kichwa cha ujumbe nilikuwa nimeandika kwamba ni lazima tuwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu mpendwa, unapoendelea katika maisha yako, uwe na moyo mkuu. Wengine wanajikwaa na vitu vidogo sana ambavyo havina hata uhai, havina hata uzima wa kuweza kumfanya mtu akasimama na akaendelea mbele. Baada ya kuokoka, Bwana anataka nini kwako? Baada ya kumjua kweli kweli, Bwana anataka nini kwako? Anataka umche. Kumcha ni jumla ya mambo yote ya kuweza kumjua Mungu, ni jumla ya mambo yote. Yaani nataka niseme hivi, ni kumwabudu yeye. Yaani ibada zako zote za kuweza kufanya ukamheshimu Mungu na kuweza kumshukuru Mungu ziwe hapo kabisa. Ni giza totoro, ni giza kabisa. Sasa Sitaongea sana, nataka tu tusome tuone. Ezra 10 mstari wa 4. Maana shughuli hii ya kuhusu wewe, ya kuhusu wewe. Hakuna mtu mwingine ambaye inakuhusu wewe uliyeingia tayari, ambaye unamjua Mungu na tunamjua kihalisia. Juzi wakati ninaanza semina nikasema tuna notes nyingi ambazo za watumishi wengi wamepita, wamesema, wamefundisha, wamehubiri, ukalia na machozi, ukasema nipo Bwana, niko tayari. Yani shughuli hii inakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Shughuli.